Nimekuja kuona kazi wanazozifanya huko ule mradi wa 711 kule Kawe ambao ulisimama kwa muda mrefu, ambao kwa kipindi kile ulikuwa unatakiwa kugharimu shilingi bilioni 107. Huko mradi huu wa Morocco Square ambao ni moja kati ya miradi ya redevelopment, miradi ya kuchukua nyumba za zamani zilikuwa zinakaliwa na watu wachache kujenga miradi mikubwa ya kisasa. Lakini tumeona na mradi wa Samia Scheme pale Kawe, ujenzi wa nyumba za kuuzia ambazo wananchi wa Tanzania wanaweza kununua moja kwa moja, ambao mpaka tunavyozungumza umeshauza kwa asilimia kubwa, karibia nyumba zote zimekwisha. Sasa labda machache, moja ni kuipongeza shirika la nyumba, wamekuwa wakifanya kazi nzuri, muendelee kufanya kazi kwa moyo katika kuhakikisha sekta ya nyumba Tanzania inaboreka. Lakini la pili, ule mradi wa 711 uliokwama, tukubaliane kufika Oktoba, within the month of October uanze, sababu kuna pesa pale ambayo ni ya mkopo imelala, lakini vile vile kuna wananchi wengi wangependa kupata nyumba na ni eneo zuri, na kazi yetu nyinyi na sisi kama shirika la nyumba kuhakikisha watu wanapata nyumba. Lakini la tatu ni kuhakikisha mradi huu sasa wa Morocco Square unakamilika. Lakini mengine mawili madogo, moja kuhakikisha Samia Scheme inaenda mikoa mingine, hasa kwenye majiji makubwa yenye mahitaji makubwa ya nyumba. Pale Dodoma kuna mahitaji makubwa ya nyumba, Mwanza, Mbeya, Arusha kwenye majiji makubwa ambayo ndo yana population density kubwa na watu wana mwingiliano mkubwa, na kuna sekta ya nyumba imekuwa kwa kiasi kikubwa. Hakikisha mnaenda huko ili kutengeneza sura kwamba Samia Scheme sio ya Dar es Salaam peke yake bali ya nchi nzima. La pili, nyinyi mnafahamu pressure ya nyumba za National Housing. Hata waziri ameteuliwa naye ana pressure ya watu wanaohitaji nyumba. Hizi redevelopment, embu muhakikishe mnatengeneza mpango wa kuwa maeneo yote. Tunataka kuona ile Upanga, ile city center ikiwa na nyumba. Wale walikuwa wanajenga miaka ile ya 70 na 60 zile nyumba za ghorofa tatu walikuwa wanajenga kwa population ya Tanzania wale milioni 9 wakati wa uhuru. Leo tuko milioni 61, tungetegemea kuona redevelopment inafanyika kwenye maeneo ambayo sio na tabu sana ya kutafuta nyumba. Lakini mna mpango mzuri wa ubia, muangalie ulipofikia, muupime, muangalie, muendelee kuwa entice watu ambao wana uwezo wa kifedha, kwa sababu hatuwezi kuendelea wenyewe ndani ya taifa kwenye sekta ya nyumba kutegemea mitaji ya ndani au kutegemea mikopo ya mabenki. Wako watu wana mitaji, lakini hii inaenda pamoja na sera ya ardhi ambayo tunaifanyia marejeo pale wizarani, ili tuhakikishe tunakuwa na sura nzuri ya umiliki wa nyumba, ili watu wenye mitaji yao ndani na nje ya nchi waweze kuja kumiliki nyumba, waweze kupanga nyumba za National Housing ili muongeze portfolio yenu ya investment. Lakini kwa hayo yote niseme tunawapongeza sana.
Ukiangalia sasa hivi maeneo ya kufanyia biashara utaona kuna maboksi mengi, maana yake hiyo ni mizigo ya wapangaji. Wanaanza kufanya kitu tunaita fit out kwa ajili ya kuweza kupanga bidhaa zao, na matarajio itakapofika mwisho wa mwezi wa 11, maana yake wapangaji watakuwa wamemaliza kufunga mizigo yao katika maduka, na tarehe 1 ya mwezi Disemba tunategemea sasa movement zitaanza kwenye shopping mall. Hali kadhalika vile vile kwenye hoteli tayari mpangaji ameshaanza kufanya fit out, na vile vile itakapofika tarehe 1 ya mwezi Disemba naye ataanza kufanya biashara. Lakini upande wa pili wa makazi tayari kuna watu wanaishi, maana yake jengo limeshaanza kufanya kazi. Sasa hivi tuko asilimia 98. Kilichobaki ni sehemu pekee ya maofisi ambayo tunachosubiria ni raised floor. Lakini ukienda kwenye shopping mall sehemu zote zimekwisha. Sehemu pekee ambayo imebaki kwenye shopping mall ni cinema halls ambazo tunazo nadhani tatu au nne. Nne. Ziko nne ambazo zitakuwa cinema halls za kisasa zaidi kuliko eneo lolote kwa Tanzania. Sasa hizo ndo finishing yake itamalizika nadhani by December nayo itakuwa tayari. Kwa tunapofungua maanake maeneo yote yatakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Samia unaenda vizuri, bilioni 48, nyumba 560.
Unagharimu shilingi ngapi? Na umeweza kuuza kiasi gani mpaka sasa? Maana
Mpaka sasa hivi tumeshauza asilimia 88, lakini kuuza kwetu watu wanalipa deposit taratibu. Hatutaki kumkamua Mtanzania kuwa from day one atulipe 100%, lakini anakuwa anatulipa kadri mradi unavyojengwa, na mpaka sasa hivi tumeshalipwa bilioni 16.